Umaskini unanuka. Umaskini huna amani. Umaskini mtu unaonekana wewe sio mtokaji kwenye familia. Umaskini hata unachoongea chochote mtu hawezi, mtu utasikia akachanganyikiwa yule bwana. Kashakutia na uchizi tayari. Kasha hata ongea nini yule? Jamani kuna kikao basi tumuite. Tumuite kikao nini? Atachangia nini yule? Sijui umenielewa. Mwache mtu awe baili, uwezi ukajua njia ambazo amepitia mpaka amekuja amemiliki pesa. Yaani usije ukategemea mwingine utakuta bro, mtu utakuta mchafu mchafu, alafu mtu anamiliki hela Ehe.
Mchafu.
Lakini je, masharti unayaweza?
Yes, bwana mpenzi mtazamaji wa Max Media popote pale ulipo, uhali gani na unaendeleaje? Kama uko vyema basi ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwani yeye ndiye anayetupa uhai. Lakini pia siku leo tupo na mama yetu, ana mkasa mzito nataka kushare na watazamaji ambao mnamtizama, na hii ni Max Media, kazi yetu kubwa ni kuletea mikasa na matukio yote ambayo yanatokea kwenye jamii. Mama, kwema?
Kwema mzima.
Habari ya kazi?
Namshukuru Mungu.
Unakohoa?
Tuvumiliane tu jamani, ndio hivyo, nina kifua kimenibana, lakini kikubwa ujumbe ufike, watu tuelimike, maisha mengine yaendelee. Kwa hiyo kifua wala kisiwachanganye kabisa, nipo vizuri, naeleza kituo kwa kituo. Si unajua tena mambo ya baridi nini. Ukimwa kifua, oh corona mavintishi hiyo, nikaona wewe tafadhali. Corona hiyo vipi? Na nipo Swahilini huku muda wote tunakula minyungu. Nyewe kama kwenu huko mifumbasi dawa, sio huku ndo mboga tunaishi nayo. Kwa hiyo corona sasa tupitia huko.
Okay. Sawa, tuende moja kwa moja kwenye mkasa ambao unataka kushare na watazamaji wa Max Media, wale wote ambao wanakutizama ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania.
Msichokijua mkijue, umeona, na ambacho mnakijua mkijue zaidi. Mimi siku zote kauli mbiu yangu ile ile kwamba umaskini haumpendezi mtu. Na mtu ukimwona kajipata, mwingine utasikia yule bosi yule baili balaa. Umeona? Baili sana. Umeona? Mwache mtu awe baili, uwezi ukajua njia ambazo amepitia mpaka amekuja amemiliki pesa. Yaani usije ukategemea mwingine utakuta bro, mtu utakuta mchafu mchafu, alafu mtu anamiliki hela Ehe.
Mchafu.
Lakini je, masharti unayaweza?
Kuna masharti tena?
Hamna pesa kaka ambayo inapatikana kirahisi. Sijui umefahamu. Yaani hata hiyo Mungu anayokushushia lazima uitumie kiakili.
Kuna?
Hakuna pesa inayopatikana kirahisi. Dunia sasa hivi imeenda lesi. Bro, ukisema upange wewe foleni yako uje upate, muda wewe kishafika foleni yako na umauti ushafika. Unakamata hela kama leo, kesho unakufa.
Okay.
Sawa eh? Umaskini unanuka. Umaskini huna amani. Umaskini mtu unaonekana wewe sio mtokaji kwenye familia. Umaskini hata unachoongea chochote mtu hawezi, mtu utasikia akachanganyikiwa yule bwana. Kashakutia na uchizi tayari. Kasha hata ongea nini yule? Jamani kuna kikao basi tumuite. Tumuite kikao nini? Atachangia nini yule? Sijui umenielewa.
Maneno matupu.
Maneno matupu hayalambwi.
Wanasema
Wakulungu atamalizia. Basi kaka watu katika harakati zake katapambana huku na kule, kahangaika kuna huku, kila anapoenda mama anakutana na watu wajanja, ila jambo lake bado. Mtu katoka Zanzibar nakwambia hivyo. Mtu katoka Zanzibar, na Zanzibar wenzetu ndo inasifika kwa mambo sijui ya mashehe, kwa mambo sijui ya nini.
Ya majini.
Lakini huyo kaka kapambana na huko kwao, mwisho wa siku yule kaka kachemka huko na huko, kuongea na watu kuzuri. Yule kaka alikuwa na rafiki yake mtu wa Morogoro, kuwa na rafiki yake mtu wa Morogoro inabidi siku akamwambia rafiki yake, bwana mwanzo napitia changamoto, nina madeni mimi, maisha yangu hayaendi, tokea kazi nisimamishwe, mambo furugu mechi, nyumba nilipokuwa nimepanga nimehamishwa. Yule kaka anamwambia, sasa inakuwaje ndugu yangu mpaka yanakufika hayo mazila yote? Akaambia huwezi amini, kwenye akiba yangu benki nikichungulia nyeupe hata laki similiki. Hela nimeliwa huku kwetu kwa waganga. Mwingine anakuambia naweza siwezi, naweza siwezi. Mimi ninavyokuambia rafiki yangu nipo mweupe. Hata kama swala dogo hilo ungeniambia mapema ingekuwa jambo lilishaisha.
Okay.
Kwa hiyo hamna shida, naomba tuwasiliane. Panga siku uje. Akasemaje nipange siku? Mimi sio kweli. Yaani kwa kama mtaalamu yupo, mimi napanda boti leo hii. Mimi nishachoka ninavyokuambia, tupo familia nishairudisha kwanza kwao kapumzike.
Sio maskini.
Ehe. Mama mkwe anamuuliza mke wangu, kwani umegombana na mwezio? Mpaka awambie mje kupumzika. Mjue mtu kupumzika familia bwana, mama na watoto ghafla ki. Umeona mtu lazima kwa mzazi ashangae mmegombana. Hamna ujio, hamna simu, oh mama mimi nimekuja tu, nimekuja kupumzika. Kama mzazi lazima utauliza mara mbili mbili. Baba imefikia hatua hata na ile laka ya kula kusema kutwa mara tatu hakuna. Familia ishazoea mama mambo ya mabaga, mama mambo ya visinia, mambo ya hivi. Baba kaanguka yupo chini hana maisha. Mtu kashazoea kushika hela. Leo mimi mwisho wa siku tena nije ni sio kweli. Chofanya baba tunaambiwa familia kakaeni kwenu kwanza, niacheni mimi nipambane. Wazazi wangu wako mbali, lakini wao ambao wapo karibu kwanza kaa kwenu. Wa familia ameondoka kama juzi yake, kaka tulo kapanda boti, kashuka da, kushuka da, kapanda gari. Morogoro, Morogoro, Morogoro vijijini Chomwa mpaka kwa rafiki yake. Sawa, umekuja lengo kubwa nini rafiki yangu? Mimi nataka utajiri. Utajiri unauweza? Unalo wewe ya kuvumilia? Unalo ngumu? So utajiri tu rafiki yangu, utajiri una mambo mengi. Unaniona mimi rafiki yako mpaka leo. Nguo ninazovaa hazieleweki, natamani niende dukani nitungue. Nguo nivae nionekane, lakini umeniona. Na kweli akimwangalia rafiki yake, mali alizokuwa nazo na jinsi alivyo humu msanii. Yaani unaweza ukamkutana barabarani ukamwambia kaka, hii hapa hela maji, kumbe mtu anamiliki mijengo. Akaambia basi ndo hivyo rafiki yangu. Kwa hiyo utajiri bwana, mambo mengi. Unaweza ukaambia usipake mafuta, uoge tu wewe maji chukuchuku bila sabuni, usipake mafuta, usivae nguo nzuri. Akasemaje, kwa hatua nilofikia nguo nzuri na thamani gani kwenye maisha yangu?
Eh?
Kwa hatua nilofikia nguo nzuri na thamani gani kwenye maisha yangu?
Kashachoka.
Kama endapo hata familia yangu inashindwa kula, nguo ina thamani gani? Eh?
Kwa nini vae nipendeze wakati maisha yangu magumu?
Anamwambia kaka, mimi hata ukiniambia nivae nguo zimechanika kikubwa makalio asionekane. Lakini kuniambia nguo zilizochakaa nisivae duka sijui nini, niko tayari. Yaani niambiwe mengine niko tayari. Yaani ukiniambia swala la kuua hapo mimi ndo nitashindwa. Maana mamangu nampenda, babangu nampenda, mke wangu nampenda, watoto zangu nawapenda. Ila kwa kuwa kwenye swala hilo, swala dogo. Akambaje hamna shida. Chofanya unaambiwa, akampeleka rafiki yake, kumpeleka kule akakutana na mzee. Kijana unaweza, unaweza, sitaki yake kushinda urudi hapa. Una nyumba kubwa nayo baba, nimepanga japo nimetimuliwa, lakini nimepanga ambayo ya kawaida tu, vyumba viwili na sebule. Wakati mwanzo mtu alipanga nyumba nzima, akaambia sawa, sasa iko chumba na sebule utakaa wewe, iki chumba kimoja kilichobaki utaenda kumhifadhi mtu wangu.
Eh?
Babu ana yule sasa, yule kaka anashangaa mtu wake, mtu gani? Anamwambia rafiki yake, wewe si nilikwambia mimi sitaki kuua mtu, anatoka wapi? Tulia. Ndio maana umeitwa mtoto wa kiume. Basi mwisho wa siku pale wakafanya kufanya. Mwisho wa siku kwenye begi akaambia, haya unaona shatu mama limekaa kwenye mabegi yale pale ambayo ya matairi yale ya kusafiria.
Unaboluza.
Bonge la dude. Hakung'ati huyu, hakuzuru. Unapoamrisha ndo jambo linaenda. Unapofika chumba kinukie, tandika zulia safi, mjomba akae sehemu ya kueleweka. Mjomba nyoka huyo. Kakatu akasema shaka hilo hamna. Shaka kumbe unanipa hicho kiumbe. Japo sijawahi, lakini kwa hali nilofikia mimi lo ngumu na hivi umeniambia ng'ati. Hana shida. Akasemaje, kama unavyojiona wewe binadamu, huyu anakula kila kitu na mnasikilizana.
Unaongea na yeye anaongea.
Mnasikilizana. Ukitumia vizuri masharti yako, unapata pesa wewe hata mwezi unalipa madeni yako na unajenga nyumba, kila kitu. Kikubwa faitisha tu masharti yake. Basi sharti la kwanza baba, Huyu mjomba analala kwenye zulia na wewe utalala kwenye zulia. Sio kule aliponyoka. Kitanda kwako kituo cha polisi. Masharti ya mwanzoni, utakapopata hela utakuja tutaelekezana. Ila kwa miezi hapa kipindi na hali ngumu utalala chini. Yule kaka akasema safi hiyo. Mbona babu masharti simple? Akaambiaje sawa. Tunakuja sasa. Nywele baba marufuku kunyoa. Mpaka nilivyokuambia ndani ya mwezi nakupa ya masharti, na maana baada ya mwezi mmoja urudi. Afu tutajua tutengue vipi. Usinyoe hizo nywele. Kama utakuwa na kofia vaa kofia yako. Akaambia sawa, usinyoe nywele zote. Unapojua kote zinapota nywele usizinyoe. Baba tukasema mwezi mmoja mbona mdogo, hata uniambie mwaka. Akaambia sawa.
Rahisisha.
Aya. Basi akamwongezea na masharti pale, akamwongezea na masharti mengine kwamba kwa mwezi mmoja usifanye tendo la ndoa, iwe na mkeo au na nani.
Jinsi gani alivyochapa maskini.
Haya majaribio ya mwezi tu, akampa masharti top. Ndani ya mwezi hayo masharti yalotoka. Alafu ukija usinywe pombe, usile kitimoto, usivute bangi. Sawa eh? Basi akasema hamna shida mzee, hilo limeisha. Kamchukua mama kwenye begi lake kikili kikili mpaka kule, kamtengea chumba. Mke wangu, chumba hicho umekiona? Chumba umekiona mke wangu?
Mke wake alimrudisha.
Usisubutu. Ah, sasa si alivyorudi familia yake inabidi nini aite.
Baba yake ajipata kidogo.
Basi mke wangu, hiki chumba si watoto si wewe. Mkisubutu kuingia mmeua maisha yangu. Hakiruhusiwi. Hachofanya yule mwanamke akasemaje, ah, mimi kwa mimi mkubwa naelewa, labda kwa watoto, ila ushauri mme wangu, unapotembea tembea na funguo zako. Watoto washazoea kuingia chumba hicho, leo watasema si wataingia kama mlango upo wazi au funguo anaziona tuingie, baba anaingiaga yeye, inakuwaje? Baba anapelekaga vyakula, anampelekea nani? Watoto watatamani kuingia. Kwa hiyo wewe mume wangu, cha msingi unapofunga mlango wako, funguo ficha. Kutokana mwisho wa siku mwanamke alimwambia live. Hakumficha mwanaume, ilibidi tu amwambie mke wake, bwana, mke wangu mwezi wa 1 2 3 tutazalilika. Watoto kama hivyo wamepumzishwa shule. Shule watoto walikuwa wanasoma huko private. Kwa hiyo tutazalilika. Kwa cha msingi mke wangu 1 2 3 njia vile hakumficha. Siri yangu.
Kwa muwazi kwa mke.
Siri yangu, siri yako. Kwa hiyo mama, ukiingia chumbani umeharibu maisha yetu na watoto. Haya. Basi maisha yameendelea. Katika maisha kuendelea, ndani ya mwezi kaka tukanunua ndinga, ndani ya mwezi huo huo kanunua nyumba. Na sasa watu wanashangaa mwezi mmoja akafanikiwa hivi vipi? Ela kwa shetani chap chap babu. Ai, chap chap.
Masharti kwa wingi.
Ai, wazingatie vigezo na masharti.
Zingatia.
Sijui umeelewa vigezo na masharti. Sasa kinywaji tupu unaambiwa kunywa kwa afya yako. Uruhusiwi kunywa, yani kitu chochote masharti. Mimi nashangaga sana wanavyosema Marvin Tishi wewe hivi na hivi, wewe mwenyewe bosi. Watu wananichapaga. Nimesemaje Nimesemaje sijajipata.
Okay.
Lakini nikijipata, wewe maskini unampendeza mtu, nipo Uswahilini huku muda wote mama tunavaa vijola, hatueleweki mama unaambiwa. Lakini ndugu yangu, sio kusema kwamba hata kama unapata utajiri wa masharti eti uende huko ndo hamna gharama yoyote. Kuna kafara mama, sijui umenielewa, huwezi ukakurupuka. Lakini ingekuwa unaenda kudadadeki unapata sijui, yani unaenda unafanywa free boat. Mimi mwenyewe saizi namwandishi hapa ningekuwa na ndinga yangu pembeni na ambao waonyeshe. Kwa hiyo yani vitu kama hivi visikie tu, mwingine utasikia kama vitisho utajiri upende. Wewe utajiri upende. Wengine unajua na maswali ya kizushi. Umeona, ila fresh mimi wote nawapenda mwisho wa siku. Kutokana na mimi mpaka mna comment utopolo ina maana mnanikubali. Basi mwisho wa siku yule mwanamke akasema kana mimi mwenyewe nimechoka.
Majirani wananicheka, familia tupu inaonyesha kama kunitenga. Nimeenda kukaa kwa mama wadogo zangu, mwisho siku, jamani, wewe mume wako atakufuata lini? Kwa mume wangu na mimi nimechoka, nitavumilia. Kama mume wangu nalala chini na mimi nitalala chini. Kutokana kwenye safari nzuri ya mafanikio, bila mke mume si chochote. Kwa mume wangu tutashirikiana. Mazali chumba cha toto ndo kae kwa wewe mjomba wako, hamna shida, mjomba nyoka, umeona ehe. Kwa cha msingi aka watoto watalala kitandani, chumbani huko, mimi mume wangu tutalala sebuleni. Umeona? Akasema sawa mke wangu. Basi maisha mwisho wa siku yakawa mazuri, sehemu kubwa, nyumba ghorofa mbili. Mjomba tena akawekwa sehemu ya uhuru, maisha yameendelea. Mwisho wa siku yule kaka inabidi aende nini kwa mtaalamu. Bwana mimi huyu namuona kama kazofika. Umeona? Wale nao wanaumwaga ujue, kutokana wale anatumikishwa kazi, wale wanaumwaga. Kwa akamwambia yule babu, akasemaje basi hamna shida, mtume mtu hamleta. Akamwambia sasa kwa kuwa mambo yamenibana nitamtuma kijana wangu. Akamwambia ila kikubwa asifungue. Umeona? Akasemaje hamna shida. Basi siku ilipofika yule kaka kamtuma kijana wake wa kazi, kutokana na muda wote ana maduka nini, huu mzigo utaenda kijiji kimoja kinaitwa Matombo huko Morogoro ndani ndani. Akaambiaje sawa, sasa hapa cha msingi huu mzigo usiufungue, usisubutu kuufungua. Naongea tena, usisubutu kuufungua hata kwa bahati mbaya. Akasemaje sawa. Basi umewekwa kwenye begi ule pale, katika kuwekwa kwenye begi mzigo umeondoka mpaka daa kwenye boti. Wavoshuka akachukua gari mpaka Morogoro mjini. Morogoro mjini wakachukua Noa. Sasa Noa za kule kwenda kijijini, barabara mbovu, mama kiki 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 kiki, mama gari inadundika. Mama sasa si unajua kwenye begi vikufuli vile vidogo havimili nini mishindo, kutokana yule alokuwa mle ana kilo nyingi, umeona? Kwa vile vikufuli vyenyewe tu vya design, ngwe kimekwanyuka kukwanyuka, mama begi limejiachia. Yule mvulana hajui chochote na hajafungua, yupo mwaminifu vizuri tu. Basi kikili kikili, unaambiwa mjomba akatoka. Kutoka mama sasa, si unajua usafiri wa kule sio kusema hizi daladala, kule ni Noa. Noa ile pale wanapakiza watu 10, watu mnashonana hivi. Umeona mimi kwetu usafiri na ujua. Basi kwa hiyo sasa yule mjomba alivyotoka, maana begi imewekwa kwenye buti. Kwa hiyo yule kaja huku chini kwa chini. Yaani tuseme ile Noa kwa huku akitoka anakuja sasa usawa dereva. Watu hawana habari miguuni tu mtu nini kimenigusa? Watu hawana wazo, wanajua kutokana na usafiri wa vijijini, yani mpaka mizigo wanaweka chini ya miguu. Kwa mtu kipindi kitu kinamgusa anajua nini kwamba ni mizigo tu. Kumbe bwana mjomba anahangaika njia. Bwana akafika mpaka kwa dereva, mama kanyanyuka mjomba huyu. Hiyo mbona ilikuwa hatari. Hapa toshi mama, kila mtu Mungu wangu, Yesu wangu, Mtume Muhammad, lelelelelelele. Mama unaambiwa fungua milango, mama mbio. Kukimbia unaambiwa. Yule tena ana haha tena. Anashangaa watu wote nje. Kutoka watu wote nje inabidi tena anashangaa shida nini? Kumbe mzee kashapata mawasiliano mabaya. Muda huo kumbuka yule kijana hajui. Sijui umenielewa?
Mule mna nini?
Hajui kwamba kuna nini. Hajui kwamba mzigo aliobeba ndio yule mjomba alotoka. Yeye alikuwa hajui. Umeona? Kwa hiyo wote nini wakawa wanashangaa, kumbe yule babu kajua kila kitu. Anampigia yule wa Zanzibar, kuna tatizo, mpigie kijana wako. Tatizo gani? Mbona ameniambia yupo kwenye gari za huko anakuja, kuna tatizo, mpigie kijana wako. Mimi nishaona. Kweli inabidi yule kaka mpigie yule kijana wake, halo vipi mzima, mpo wapi safari? Tupo hapa bosi, ila kuna dharura imejitokeza. Dharura gani? Ghafla tu kama mauzauza kuna chatu katokea kwenye gari. Nini? Katoka. Mpe simu dereva, mpe simu dereva, mpe simu dereva. Dereva anashangaa, huyu hapa. Samani bro, kuna huyu hapa bosongo anataka ongea. Niongee nini? Shachanganyikiwa. Chatu lipo kwenye gari ya watu, hataki kutoka da. Hii njia jamani na mambo ya ajabu sana. Umeona sasa dereva analalamika.
Mhm.
Hajui kwamba kile kitu mtu kapanda nacho, na yule mvulana hajui. Ina maana mpaka anaongea na simu, anampa dereva hajui, kidogo inabidi nini aongee naye. Halo. Ah, samani bwana bro. Huyo mtu unayemwona hapa anahangaika kwenye gari, mtu gani? Mbona sielewi bwana? Unajua dereva tayari kashavurugwa. Ah, kuna mzigo wangu hapo umefunguka kwa bahati mbaya. Yaani hata huyo dogo alobeba hajui. Umeona? Kwa hiyo ninachokuomba ndugu yangu, naomba ufunge milango ya gari yote. Jamani, story haijatungwa hii. Ninavyohadisia mwenyewe, yani akiposti kaka kwenye simu anaona, anasema kweli Mavintishi ujumbe umefikishwa. Hatuna sisi stori za hizo. Basi achofanya akasemaje, sasa wewe unavyosema nifunge mimi naita watu amua. Akasema chonde, nipo chini ya miguu yako, hata ukitaka bilioni 1, hata milioni 20, mimi niko tayari nikupe. Hata ukisema jonoa ikae hapo nikununulie mpya, mimi niko tayari. Kaka, ukisema umguse huyo umeharibu maisha yangu.
Eh? Ese.
Akasema sasa bro, jua kabisa inoa ya watu. Umeona mimi hesabu hapa inahitajika. Akasemaje, sikia, sikiliza oda yangu mimi. Sawa eh? Naomba funga vioo, funga milango. Yule kaka anaogopa, anatetemeka, funga, hana shida, nimesema funga. Kaka tu naomba anafunga, akalaka kimawenge, unaomba anafunga milango, umeloke umeloke. Basi hamna shida.
Mhm.
Gari acha hapo hapo. Sasa mbona mimi sikuelewi? Kama hivyo kuna abiria wana mizigo yao.
Mizigo yao.
Shida nini? Abiria wangapi? Abiria 10 pamoja na wewe kwangu. Sasa basi mchukue kila abiria mmoja mmoja aorozeshe gharama yake.
Ya mizigo.
Yaani kama ana mzigo wa samani aorozeshe, kama ana nguo za samani naomba aorozeshe. Mimi ninavyoongea nipo mbali, nitafika hiza kesho.
Mhm.
Kwa sasa la boss, dereva mbona sio mwelewa? Kwanza dili na abiria wako. Sawa, dili na abiria wako. Huyo mjomba mwacheni hapo, ana shida wewe. Dili na abiria wako, mimi nikutumie pesa. Afu afaulishe kwenye gari nyingine. Kaka watu wakaona kama siala. Haya abiria njoo mama. Anaandika tena simu imepigwa video call.
Mm.
Sijui umenifahamu?
Eh?
Mama hapa unaambiwa anaangalia hapa. Shilingi ngapi? Bwana hapa abiria nini? Si unajua tena watu wa vijijini mizigo yenyewe mchwala. Dereva kajiongeza tu bwana, hapa thamani yake milioni 3.
Mm.
Haya, na nauli zao hiyo mizigo tu. Na nauli zao hivi na hivi na hivi. Haraka haraka milioni 5 na kuingizia milioni 7 hapa.
Okay.
Dereva anaona mbona kama nipo kwenye miujiza mimi napata hela kiasara. Haya, naomba kuuliza wewe Noah yako. Sawa eh? Unapakiza watu shingapi? Akasema mimi hapo shilingi 8,000 mara 10.
Mm.
Sawa eh?
Mm.
Haya, hapo tunaweka na mafuta na hela boss. Kapiga hesabu, sikia, na kuingizia 300,000 hapo.
Mhm.
Alafu kesho na kuingizia nyingine. Hiyo gari kila inavolala fanya kama umebeba abiria. Fanya kama unaijaza mafuta. Wewe kazi yako tafuta vijana wawili watatu, kaeni tu muilinde gari. Hii gari ipoharibikia hapo hapa pembeni baa mtu analewa tu.
Mm.
Hela za bure zipo. Bosi mwisho siku inabidi bosi aambiwe mwenye gari aje mpaka pale aongee na yule tajiri. Akaambia mna shida, mna shida. Tumia namba yako ya benki. Bosi kaingizwa milioni 5. Huyo dereva mwache mimi ndili naye.
Okay.
Bosi kaona mbona pambe hii hapa. Kumbe gari haijachukuliwa.
Gari yenyewe haijachukua.
Gari yenyewe tayari inapoelekea kweli kwenda pa mawazo napata milioni 5 za ghafla ghafla. Ai, hamna shida, hamna shida, tushakuwa ndugu bwana. Tushakuwa ndugu hii.
Undugu umeanza.
Oya, hela sabuni ya roho.
Eh?
Oh. Mungu wote tunampenda, ndio maana hata tunapoenda kwenye yale mambo sio kusema Mungu hatumuombi. Unamuomba Mungu ili jambo lako likatimie. Umeona, maana achelewe Mavintishi, una hofu ya Mungu. Mengi umwa tu ya labi roho yangu Mungu.
Mm.
Ai.
Lazima utamke.
Lakini hela nazipenda.
Mwenyezi Mungu yupo.
Ehe. Basi ile Noa ilikaa siku 3.
Yule mzee mdao kule anafanya vurugu zake, kutokana lazima mpozeshe yule. Lazima kule mzee anafanya dawa dawa zake. Yule baba tena inabidi atoke Zanzibar, haipite ile gari, aende kwa mzee ampe dawa, aje amwagie mwagie ili arudi mwenyewe kwenye begi. Kweli kaka tukatoka Zanzibar, kutoka Zanzibar kapita kamwona yule mvulana atuondoke. Haya, wakaenda mpaka kwa mzee kapewa hela. Yule mvulana anashangaa, kumbe bosi hivi. Yaani pale sasa siri kukawa sio siri tena. Akaambia sikia nikwambie dogo, wewe una mamako mjane, sawa eh? Hana maisha, mpo nyumba za kupanga, mimi nakujengea nyumba, ila funga
Mdomo.
huku, mimi Morogoro hawanijui, wewe ndio unanijua kule Zanzibar. Funga mdomo wako.
Okay.
Ukijaribu kutoa siri yangu, mimi kukupoteza dakika moja. Sasa utachagua upotee au utachagua mamako aishi maisha mazuri. Hamna shida bro. Usikii kwa mtu, usikii kwa mtu. Akaambia sawa. Funga mdomo, maisha yaendelee.
Funga mdomo.
Umeona? Usione watu wanamiliki magari, mandege, wanamiliki makampuni, uwezi ukajua kuna nini ndani yake.
Siri.
Hiyo ni siri. Hata mtu mtekenye vipi hawezi kukwambia. Atakwambia tunamtegemea Mungu, alafu watu kama wao kanisani ibada haziwapiti. Achana mdogo wangu, pesa ndio ilivyo. Akaambia bro, kuwa na amani. Mimi siongei kitu chochote. Akaambia hamna shida. Kafika kwa mzee kule, kafika akaambia azungushia gari kwa nje. Watu wanashangaa. Sasa kigeni kipi gari pale kijijini? Kamwaga, unaambiwa kamwaga vijana pale, unaambiwa wamejikusanya wanasubiri hela ya bure. Kamwaga ile dawa kazungusha tayari kutoka hapo haya. Mwaga ndani mwenyewe akaishiwa nguvu yule. Wamemweka kwenye begi wamefunga. Bwana nani dereva njoo. Asante sana, 500,000 hiyo hapo. Shilingi 100,000 hii hapa, watu waoshe wasafishe, alafu chukua na hii dawa safishia. Kakatu akasema amenipakia abiria na nini? Osha gari pale, unampa mateja chap chap. Cha. Na dawa mwaga mwaga chuma kuiosha imekaa pembeni. Baba anakula bata. Bosi akipiga simu, ah bado bwana. Bado mjomba hajatoka huyu bado. Dereva anakula bata yake. Afanyeje? Kama siku mbili ndo anaosha chuma yake, maisha yanaondoka. Basi wakijiona ile noa, sipandi ile.
Pandi.
Sipandi ile pale jamani, kufika mpaka kule. Yule mjomba katibiwa nini harakati, maana alikuwa dhaifu tayari. Akasema unamtumikisha kazi nyingi sana mpaka anachoka anazoofu. Vile viumbe navyo kuna muda vinachoka.
Nachoka.
Usioverdose. Sasa picha linakuja kaka, mdao maskini ushamchanganya. Afanyeje? Ana overdose. Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, kachoka. Mzee
Kwa hiyo anatoa tu maelekezo.
maelekezo. Sasa imefikia hatua muda wa kupumzika mchache kuliko wa kazi. Basi mwisho wa siku akaenda kule kapatiwa tiba, kupatiwa tiba. Mjomba karudi mwenye nguvu zake kabisa. Haya, yule kaka anasemaje, je, huwezi kunibadilishia pengine huyo tena hivi navyo? Akambaje, bado hujajipata, unamiliki hela kidogo tu na unataka ubadilishiwe.
Utajiri mchache.
Utajiri mchache tu eh. Je, ungemiliki matilioni huko? Bado hapo ndo kwanza asubuhi.
Upo kwenye B.
Hii.
B.
Akwambia hapo ndo kwanza asubuhi, tulia kijana, ili uje uelekeze wenzio kwamba utajiri unapatikana huku. Msidharau Morogoro. Morogoro ni mizimu ambako huku imelala. Akamwambia sawa mzee, karudi na begi lake. Yule kijana sasa akimwambia beba bosi, utanisamehe kwa kweli. Akaambia sasa umelibeba kutoka huko Zanzibar mpaka huko unakuja kuogopa nini? Akaambia mzee, sikujua ila naogopa. Basi akaambia bado mtoto kufanikiwa mtachelewa sana nyie. Nyie waoga oga. Mtoto wa kiume unakuwa moga moga, mtachelewa sana. Akaambia mimi nataka nikufanyie kitu na uwe kama mimi. Mimi moyo sina bosi, moyo sina. Kaambia bado mtoto mdogo, ila ukikua maisha akikutandika utajua nini. Basi mwisho wa siku karudi baba watu, maisha yameendelea, utajiri anao mpaka kesho na anatambaa nao. Nyoka akilegea kidogo anarudishwa kwa mzee, maisha yanaendelea.
Okay.
Ndio maana unaambia utajiri, umaskini haumpendezi mtu.
Okay.
Ukipata njia nyepesi ya kujipatia pesa nenda.
Walibahatika kurudi salama kabisa mpaka Zanzibar na maisha yakaendelea na utajiri wake ukaendelea kuimarika.
Maisha yameendelea, walirudi salama kutoka kwa mzee, na nilivyokuambia mpaka sasa hivi hajateteleka Na uzuri alivyofika kwa mzee kule akamtengulia baadhi ya masharti, akaambia ushaitimu mwezi, umeona, kwa hiyo unaweza ukalala kitandani na mkashiriki tendo la ndoa na mke wako, ila isipokuwa chonde pombe kaa mbali nayo na kuzini, yani inamaanisha michepuko. Hiyo ndio itakuja kukuharibia kutokana hata huyu kiumbe ambacho anachomiliki. Umeona wewe kama kitu wewe unasema nyoka, lakini huyu ni moja ya jini. Kwa hiyo majini hayapendi mambo ya uchafu. Na kingine, unapotoka kufanya tendo la ndoa na mke wako usiingie chumbani mpaka uwe umeoga, umejipuliza, kuna perfume huwa anapewa. Umeona, unaelekezwa pengine perfume fulani. Unapojipuliza tayari upo msafi, unavaa nguo zako nyeupe, ndo unaingia kwa yule, unampa maelekezo kwamba nini kinachojili. Kwa hiyo sio tu umetoka huko na janaba yako kikili kikili, ila iko chumba ni wewe tu. Sawa, japo mke wako anajua isiri, lakini yeye haruhusiwi kule kuingia. Maana hakiona mtu mgeni ndo atampalamia, atamng'ata na umauti utamkuta. Kwa hiyo angalizo hilo. Basi ukiangalia kama hivyo, mtu nyumba kubwa kashajipata. Nani tena atakayekagua vyumba? Ndio hivyo. Kwa utajiri mpaka kesho anaona anaendelea nao.
Kutoka kwenye umaskini wa kutupwa mpaka kumiliki nyumba, kumiliki magari, lakini pia kuwa na fedha ambazo zinajitosheleza na anaweza kuhendo familia yake. Ni kwamba huyu jamaa alikuwa amechoka kabisa umaskini, amejaribu sehemu tofauti tofauti na mwisho wa siku akabahatika kupata sehemu hiyo.
Na ndio maana unaambiwa kwenye maisha mtafutaji achoki. Na ukiona umechoka ujue ushafanikiwa tayari. Unaweza safari yako ikawa na misukosuko sana. Kuna wengine wanakata tamaa. Umeona mtu utakuta kashaenda kwa wataalamu wawili watatu, hajafanikiwa, mwingine anakata tamaa. Unaambiwa kwenye maisha inawezekana yule mtaalamu wewe umeenda hujafanikiwa, lakini mwingine akienda anafanikiwa. Kwa hiyo mtaalamu ni mkono wa mtu. Umeona? Lakini hawa ambao wanatoa utajiri aiza unapewa nyoka au vipi, wale hawakopeshi. Ina maana wewe tu unasema mimi nahitaji zana. Umeona bwana mzee, mimi nataka pesa za masharti, nahitaji zana. Yaani kwenye utajiri kuwa muwazi. Umeona? Basi unafanikiwa. Uone kaka watu huko amehangaika va kuhangaika, amekuja kufanikiwa sehemu ambayo hata haijui. Na ndio maana unaambiwa kwenye maisha cheka na kila mtu, kuwa na marafiki, kuwa na connection. Huwezi ukajua yupi atakayekuja kukuokoa wewe. Ila umaskini haumpendezi mtu. Njaa, hamna kitu kibaya kwenye maisha. Watu wote wanahangaikia ni njaa. Watu wote kwenye maisha wanahangaikia tumbo. Sijui umenielewa? Wewe unakaa mtu unakuta pale wanapika ubwabwa tu na maharage. Wewe hujala kitu chochote unasema da Mungu. Umeona? Kwa hiyo siku zote ubaya kuua mtu. Lakini kama unajitafutia riziki, unamhudumia huyo chatu ambaye hata humjui historia yake, anakuingizia pesa. Oya, mimi naona pambe tu. Ai, mimi naona safi na salama.
Asilimia kubwa vijana wengi kwa sasa wanataka utajiri wa namna hiyo wa masharti, wanaenda kwa waganga, wanasumbua watu tofauti tofauti kwamba tunahitaji utajiri wa namna hiyo. Hata baadhi ya watu ambao wamejitokeza kwenye mitandao ya kijamii tunaona the way ambavyo wanawahamasisha vijana wapate pesa, wawe na maisha mazuri. Ni kwamba sasa hivi chimbuko la vijana ni kwamba linaonekana kwamba lina uhitaji wa fedha kuliko vijana wa zamani.
Yaani ambacho hujajua sio vijana wa sasa. Ujue zamani, sasa hivi mambo imekuwa tofauti kidogo. Sasa hivi wenzetu wenye pesa wanatumia sana nyota zetu sisi kutuangamiza. Mtu unakuta unapata pesa yako hata ya mkopo, unamiliki sasa hivi milioni 1, lakini kesho pesa imeondoka na hata uchofanyia hakuna. Watu wanachezesha nyota tena, aogopa sana hawa mbwa hawa wanetwaga hawa kafala za kuchinja hawa. Sawa? Yaani mimi niwaambie kitu kimoja, mtu unakuta na jirani yako anachinja, jamani sadaka, ogopa sana. Yaani watu hawajui, utasikia huyu bosi hana baya. Anatugaia nyama. Hivyo jiulize, mtu kachinja tu akupe, kwa nini asipe familia yake? Pale ndo nyota zenu zinapoondoka. Yaani wewe umekula ile nyama umefurahi, tayari kule ule ushampa utajiri mkubwa. Na ndio maana kwenye maisha uchoyo wetu utatukosti. Mimi Marvin Tishi hapa, sina hela sina nini, lakini sishobokei kitu sadaka. Umekuja huko umechinja hata nilale njaa siku mbili, umekuja na vinyama vyako mimi nakurudisha kama ulivyo. Yani ogopa sana hao wanachinja.
Kweli hayo?
Live naongea. Yaani ambacho juu mimi sishobokei, hata mamangu mzazi anajua. Sishobokei, hamna kitu kibaya kama hii ya kuchinja mtu sadaka. Hii hapa, hii hapa. We, mtu ana mambo yake.
Kwani kila kuna shida gani?
Matajiri wakubwa utakuta kama hii DCG ya kuchinja hapa, watu wanachinja, watu wana mambo yao pale, ndo makafara yanapoondoka. Yaani kigezo tu kwamba mtume alichinja 1 2 3, kwa hiyo watu wanatumia na ufusika wao hapo hapo kumaliza mambo yao. Yupo mtu anayechinja kwa ajili ya imani, lakini mwingine anachinja kwa maana kwamba sadaka yangu ipokelewe ili mradi watu wajue kwamba hii sikukuu ya kuchinja. Kumbe mtu hapa anachinja ana mikataba yake tayari. Ogopa sana.
Tumia kigezo hii.
Mtu utakuta anachukua ile mboga anaipika nyumbani, anakula na watoto, watoto wadogo nyota zao zinaenda zinafanyishwa kazi. Mwisho wa siku mtoto anakuja anakuwa kila anachokifanya kwenye maisha yake, maisha yanakuwa magumu. Kila anachoshika maisha yanakuwa magumu. Mwisho wa siku mtu anasema kwani mimi nimemkosea nini Mungu? Mama, mimi kila ninalofanya halifanyiki. Mimi kila ninachokikamata kwenye riziki hakikamatiki. Kumbe mtu tayari kashakulaga manyama huko, kashaingia kwenye maagano hayo muda.
Hapo naongea kwa nini?
Sijui umenielewa, nimeongea kwa hisia kubwa, watu ishatokea. Watu wapo mtaani mpaka kesho wanateseka. Lakini mtu ukienda tu kwa mtaalamu ambaye ana macho ya rohoni. Sisi tuna macho ya nyama, macho ya rohoni utasikia wewe mbona ulikuwa umekula sana minyama hiyo ambayo unaisomea. Wewe nyota yako ishachotwa. Nyota yako ipo sehemu inafanya kazi, wewe umekaa hapo bosheni huonekani. Sijui umenielewa. Mwingine utakuta au mwingine unakuta anapata hela, lakini ile hela mtu anapata hela. Mimi mtu alishakuja Maventishi, mimi hata nimiliki sijui milioni ngapi, hata milioni 2, mpe siku hizi 3 ndo kwanza anakuja kukuomba shilingi 5,000.
Milioni 2 shaisha.
Ehe.
Na unajua umetumia vipi?
Ehe, kwa hiyo tayari watu tayari washawaingiza watoto watu kwenye maagano. Waongee mimi kama muongo, mtie komenti nyingi tu. Na ndo maana mimi mwenzie sijui siku za kuchinja mama, tupo karibu na machinjoni, watu mama anapanga foleni. Mimi unikuti huo uchizi. Ni bora nikanunue maharage Mungu alichonijalia nile. Mimi hiyo michezo naijua.
Najua.
Michezo naijua. Sasa mimi najiingiza vipi kwenye mitego? Hiyo michezo mimi naijua. Kwa hiyo hukuti mimi nimechukua minyama amidua sijui niwalishe wanangu, baadaye kizazi changu kije kipate shida. Huo mtego uniingia hata siku moja. Watu wanapanga foleni, mimi machinjioni kule na ndugu yangu siku ananipigia njoo chukue nyama nimekuwekea kilo 4 na sikwenda. Mwisho wa siku simu nimeiweka silence. Inaita tu. Kwa nini? Ninajua madhara yake ya baadaye.
Ulikata kilo 4. Ulikata 4.
Kilo 4 ya nyama nimeenda kununua marage nimeinjika. Wewe uogopi? Nimeenda kununua marage nusu na robo nimeinjika tena lage jekundu lile la kantemento nimeinjika na nazi. Wanangu wa ubwabwa huu hapo kuleni. Jasho letu la halali. Na nyama nimeacha. Nakuja kupokea simu yake, sasa vipi dada? Mpaka hivi na hivi. Nikamwambia kaka niko najisikia vibaya kuja machinjioni. Ila kama umempa mtu yote heri. Ye ndugu yangu anafanya kazi kule lakini hajui madhara ile. Kwa hiyo ogopa sana vitu kama hivyo. Ogopa sana sadaka sadaka hizi. Ogopa sana.
Yes, bwana mpenzi mtazamaji wa Max Media, haya ni maneno kutoka kwa dada yetu. Nadhani una chochote cha kuzungumza hapo. Comment yako ni ya muhimu sana. Hii ni Max Media. Kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe. Yes.